La pili ni wapongeze wahitimu. Kama walivyotangulia kusema wenzangu, mmefika hapa kwa sababu ya bidii na nidhamu mliokuwa nayo. Sio kazi rahisi, lakini nyinyi mmejitahidi na Mwenyezi Mungu amewasaidia, mmefika hatua hii ambapo zimebaki siku chache muhitimu kabisa masomo yenu ya kidato cha sita. Kwa hiyo hongereni sana vijana wetu. Niwapongeze walimu na wafanyakazi, kwa sababu bila nyinyi vijana hawa wasingefika siku hii ya leo. Mmefanya kazi ya kuwafundisha na kuwalea. Kwa na nyinyi pia nawapongeza sana, hongereni walimu na wafanyakazi. Naipongeza bodi ya shule kwa usimamizi mzuri wa shule hii. Tunawapongeza na tunaomba muendelee kuisimamia dira ya shule pamoja na sera ya elimu kwa ujumla, ili Musoma shule ya ufundi iendelee kufanya vizuri. Hongereni sana mwenyekiti wa bodi na wajumbe wako. Ndugu mwenyekiti, viongozi, wanafunzi na wazazi, niseme kidogo kuhusu upande wa taaluma. Nimeona kwenye risala ya mkuu wa shule jinsi ambavyo ufaulu umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Yaani ukiangalia zile takwimu alizozitoa, matokeo ya 2023 ukaenda 2024 utaona division 1 ziliongezeka, division 2 ziliongezeka na kule kwingine zikapungua. Vivyo hivyo na kwa mwaka uliofuata wa 2025. Kwa hiyo hongereni kwa hilo na tuwaombe msibweteke, muendelee kuongeza bidii ili kama wengine walivyosema, ikiwezekana huko mbele basi hata division 3 na division 2 tuzifute kabisa, tubaki na division 1. Kwenye risala yenu nimeona kwamba shule hii pia inazingatia elimu ya kujitegemea. Hilo ni jambo zuri na ni jambo jema, na mimi naomba niweke msisitizo kwenye hilo. Elimu ya kujitegemea ni muhimu ndugu zangu, kama tunavyojua sasa hivi, yaani vijana wanaokuwa na kusoma taaluma mbalimbali ni wengi kuliko nafasi za ajira tulizonazo huko mtaani. Kweli si kweli? Kuna watu sasa hivi wanamaliza vyuo kwa mtazamo wa kusubiri kutafuta ajira, wengine wamekaa miaka kadhaa na bado hawajapata kazi. Kwa hiyo hiyo elimu ya ujuzi, stadi, elimu ya kujitegemea, na nimefurahi kwenye risala ya wanafunzi mmezungumza hadi mna bustani, mnafundishwa hadi kilimo cha bustani, si ndio? Kwa hiyo ni waase, zingatieni sana, pamoja na kuweka bidii kwenye elimu yenu hii ya kufaulu, zingatieni sana stadi za maisha na hiyo elimu ya kujitegemea. Na hili silisemi kwa wale wanaosoma ufundi tu, hata nyinyi mnaosoma masomo ya art, kama una ujuzi wako mwingine, una ujuzi katika kilimo, una ujuzi katika ushonaji, una ujuzi hata katika udereva, una uelewa katika ujasiriamali, huko baadaye unaweza ukatumia ujuzi huo kuendesha maisha wakati unasubiri kuja kupata kazi ya ndoto yako. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo ni swala la kuendelea kulitilia mkazo, na ninafurahi kwamba tuna sera mpya ya elimu ambayo kwa kweli ukiiangalia tofauti na sera ya elimu ya nyuma, hii imeweka mkazo zaidi katika elimu ya ufundi na stadi za maisha, kwa sababu huko nyuma tulirithi sera ambayo ilitungwa wakati wa ukoloni, ambayo ukiangalia mwelekeo wa sera hiyo ilikuwa ni kumwandaa Mwafrika ili anapomaliza masomo yake basi mawazo yake ni kuajiriwa katika serikali ya kikoloni au katika mashirika yao. Sasa tumefika hatua wanaotafuta ajira ni wengi kuliko nafasi zilizopo. Kwa njia pekee ya kujikwamua katika hili ni kuwa na ujuzi au stadi nyinginezo ambazo zitakusaidia kuendesha maisha yako wakati unasubiri hiyo kazi ya ndoto yako, na wakati mwingine unaweza kujikuta hiyo ndio moja kwa moja shughuli yako ya kukupatia kipato. Kwa hiyo ninaweka sana msisitizo katika hilo.